Kaunti zote nchini zimetakiwa kukumbatia mpango mpya wa kukabiliana na majanga ili kupunguza gharama zinazotumika kuyakabili pindi yanapotukia. Mpango huo, Kenya Anticipatory Action mwaka 2024 hadi 2029, unalenga kupunguza athari za majanga kwa jamii zilizo kwenye hatari ya majanga, hususan yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mujibu wa David Wanyonyi kutoka Kituo cha Kitaifa cha Operesheni za Kukabili Majanga NDOC, wameanza mchakato wa kusambaza mpango huo katika ngazi ya kaunti, Tana River ikiwa ya nne baada ya Marsabit, Wajir na Turkana.
Anticipatory action tumeweza kuchukua huu mwelekeo ni kwa sababu hapo awali tumekuwa tukiona ya kwamba majanga yanapotokezea inaleta madhara makubwa sana, alafu baadaye ndio serikali ama pamoja na washikadau wengine wanaenda kurespond baadaye. Lakini sasa saa hizi tumeona ya kwamba ni vizuri tukaweza kuwa kutake proactive measures so that tuweze ku support communities wasiathirike na majanga. Tukaweza kuchukua hatua za mapema ili tuweze kusaidia communities ambao wako very vulnerable. Mipango hizi zinaendelea katika nchi mzima na tumeanza na counties. Saizi tumeweza kufikia counties nne, ambapo county ya kwanza ni county ya Marsabit, alafu nyingine ni county ya Wajir, ya tatu ni county ya Turkana, na sasa hivi tumeweza kufika katika county ya Tana River. Tumeweza kutengeneza kikundi ambacho tunaita Technical Working Group, kikundi cha wataalamu ambao watakuwa wanaendeleza mipango za huu mradi.
Kwa mujibu wa Zakari Misiani, mwanasayansi mkuu kutoka shirika la Msalaba Mwekundu, serikali, taasisi na mashirika kukabili majanga imekuwa ikitumia rasilimali nyingi kushughulikia majanga, ila AA italeta nafuu ya gharama na kujenga ustahimilivu wa jamii dhidi ya majanga.
Ile gharama tunatumia katika kufanya ile kitu tunasema response imekuwa kubwa sana, na hata wale sponsors wetu wanatusaidia kupata kifedha ya kufanya hiyo response. Siku hizi imekuwa kuna taswishi kidogo. That's why tunataka kuelekea kabla ile janga itendeke, kuna ile time ama tunasema kwa ile lugha ya Kimombo the window of opportunity. Hapo ndio hii anticipatory action inakaa, yani kuchukua hatua ya mapema, kwa sababu tahadhari already imepewa. So ile gharama tutatumia kuzuia tahadhari itakuwa imepunguza ile gharama ya kufanya ile response.
Utekelezaji wa mpango huo utahusisha washikadau muhimu kutayari kamati ya kiufundi ikipewa mafunzo. Aidha, idara ya utabiri wa hali ya hewa itakuwa kiungo muhimu katika kutoa taarifa za hali ya hewa na ilani kwa mapema ili hatua kuchukuliwa kwa wakati.
Kupitia huu mpango wa Anticipatory Action tutahakikisha kwamba habari zote zinazohusiana na majanga tutakapozipata, tutajaribu kuhakikisha kwamba tuhakikisha zinafikia watu kwa hali ya mapema na wakati mwafaka, ili kwamba hatua ziweze kuchukuliwa ili kwamba kupunguza athari na ili kwamba kujenga ukakamavu, kubuild resilience kwa watu wetu. Miaka mingi huko nyuma watu wetu wamekuwa wakitatizika na wakipoteza maisha, rasilimali zao na hata uchumi wao kwa sababu ya majanga ya mafuriko na hata majanga ya kiangazi ama tuseme drought, na hata pia majanga ambayo yanasababishwa na ile hali ya vita ama conflict baina ya wanyama, binadamu na hata wanyama kwa wanyama.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Minjila, kaunti ya Tana River.